Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Paula ameamua kugeukia kwa Marioo baada ya kuona bwana Harmonize anatema cheche kweli kweli. Harmonize hataki mazoea, anakwambia leo amelewa, kwa hiyo watajuta. Leo amelewa watajuta. Kajala pamoja na Paula. So Paula amejaribu kumtishia Harmonize kwamba bwana, nitakuchafua zaidi. Anasema najua kichwa changu unakielewa vizuri, so achana na mimi, nitakuchafua zaidi. Watu wakasema da, akaka Paula kana mkwara, kanamtisha Harmonize kama sijui nini. Kanamwambia tulia, nitakuchafua zaidi, nadhani unanijua vizuri, sitakagi mazoea ya kijinga mie. Unaona bwana. Lakini ndo hivyo, Harmonize akakambia dada Paula tulia, umesahau zile pizza pamoja na mawigi alizokuletea bodaboda Kimara kwa bibi yako. Baada ya hapo ukaelekea zako Moshi, ndo mkaenda kunichafua huko kwa kuvujisha video ya Zimataa. Anasema kama una video zingine posti ili twende mbele zaidi. Kwa sababu sidhani kama tuliongea mara moja tu, mimi na wewe tushaongea sana video kama hizo, so kama unazo ziposti, ila kama ulirekodi ile moja haina noma. Unaona bwana. Sasa Paula baada ya kuona Harmonize bwana anakuja kwa kasi, alafu mwamba ni kama vile ana vitu vingi sana leo, amejiandaa kwa kuwadhalilisha kwa kudai kwamba tayari kashalewa, na anasema kwamba hapa amemtagi hapa mtu ambaye anamhudumia hizo pombe anaitwa nani huyu jamaa ambaye anamhudumia pombe Kajala, anamhudumia pombe Harmonize anaitwa Zara Boy. Harmonize anamwambia Zara Boy, nipe pombe zingine, nina mengi ya kuzungumza leo. Naona bwana, nipe pombe zingine, nina mengi ya kuzungumza leo. So Paula akasema ili jamaa linaendelea tena kunywa pombe. Akaja akapost hapo ujumbe ambapo anasema msanii wangu Marioo, hebu toa video mpya bwana, unakaa nazo ndani za nini jamani? Akaweka emoji ya kulia. So hapa Paula ameamua kumchenga kutoka kwenye ugomvi na Harmonize na kuhamia kwa Marioo kwamba bwana Marioo, hebu toa video mpya, unakaa nazo ndani za nini? Huyu akaja akasema haka nako kangetulia tu, kaachane na mambo ya wakubwa, kaone mdomo wake kama breki za bajaji. Huyu akaja akasema Paula asichange topic, amwache Marioo wa watu, twende naro. Huyu akaja akasema mbona Paula kaingia live kidogo tu alafu katoka jamani. Huyu akaja akasema kwamba nilichomuelewa ndugu Harmonize, kara kuku na mayai. Kwa sasa kwamba jeshi kamfyatua akili huyo. Anasema kwamba usizani anabishana na Vanny Boy, asizani anabishana na Vanny Boy kwa Makonde hawezi, kakimbilia kumtaja Marioo asiyekuwa na hatia, aendeleze mziki. Akaja akasema Paula yupo Instagram tangu mwaka 2017 alafu anamsingizia Rayvanny, sijapenda. Kwa sababu kwamba Marioo kimoyomoyo Said malaya mkubwa wewe, kama umeanza kutongoza mastaa toka 2017 hadi leo, wangapi wamekupiga? Akaja mwingine akasema kwamba mbona sasa anakimbia kwenye mada. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anajifanya kama haelewi, sisi tunataka ajibu kwa nini anamchukia Harmonize. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, huyu binti anafanya anajifanya anakimbia, anamkimbia Konde, atulie kwenye line mzee. Kwa sababu kwamba asitutoe kwenye reli huyu mtoto shenzi nini tena. Harmonize kasema huyu mtoto anafuga kipilipili huko chini. Akaja akasema kwamba asitupotezee, anasema kwamba tuletee mwendo wa Akaja akasema kwamba unalia kwa Harmonize, kubali kwamba unalia kwa Harmonize, kubali umeliwa na Harmonize bas. Alafu dogo muongo sana, si alisema Rayvanny ndo kamnyoa bikra, kamtoa bikra. Anasema kwamba kumbe kaanza michezo toka 2017. Kwa sababu kwamba bado tupo upande wa mlevi mwenzetu, anasema kwamba hatukubali, aliachwa na Makende tu. Huyu akaja akasema kwamba kaingia live kutuonesha renji kuwa bado zipo, ila huyo mtoto kiboko. Siku zote sikuwahi amini kama Makonde kala, ila leo nimeamini kwamba Makonde hapa alikula. Kwa saa kwamba bangi vipi, mbona tena kaikimbia? Huyu akaja akasema kaona vita haiwezi kaenda kwa baby.
Yakaja akasema mueleweni dada Paula, hapo anatumia njia ya kujitetea penzi lisife, maana jeshi kashazagamua. Yakaja akasema we little Paula usitake kumponza Marioo wetu. Anasema kwamba wewe endelea na mada zako. Kwa hiyo maana yake watu wamegundua mchezo wa Paula, au sio? Yakaja akasema yani hapo bado hajasema, yani hapo bado na mpaka aseme. Yakaja akasema hamjibu Harmonize, mbona video ya nini? Yakaja akasema leo ngoma ya Harmonize na Kajala Masanja hatutaki kingine. Yakaja akasema kwamba anataka awe anaangalia Kajala Masanja na yeye. Yakaja akasema kwamba wameacha kuchambana na Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula, hatutaki umuingize Marioo kwenye bifu, tunakutaka wewe tu. Yakaja akasema kameingia live nao kutuonesha ile gari inayosema yameuzwa. Yakaja akasema kausha damu hiyo hapo Marioo amnawekwa kwenye mfumo kiujanja tu. Yakaja akasema haya, aje aseme ubikra ulitolewa na Rayvanny wakati alianza game 2017. Kwa sababu kwamba mkitoa nyimbo Harmonize anatoa connection. Huyu akaja akasema huyu ndugu yetu kapulizwa. Kwa sababu kwamba Omari atoe video ya wimbo na Chapombe wetu atoe video. Yakaja akasema kwamba anakimbilia kwa Marioo ili ajue anapendwa. Huyu mwingine pia akaja akasema anahofia kuachwa nini. Mwingine pia akaja akasema Marioo hatukutaki huku, kaa kimya mzee. Waache hawa wapambane na game lao. Mwingine pia akaja akasema kwamba saa ugomvi umeishaje bwana. Anasema kwamba aliwapo ushauri watulie mbwa. Huyu akaja akasema kwamba bora amegundua alikuwa anataka kumpa kiki, kaeni zenu kimya, achaneni naye huyo Harmonize. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Uona muone gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.